Au kisa anza.
Na maana yangu kisa kuanza.
Huyu anapendaga tubishane huyu.
Sitaki ndio maana nimetaka uanze.
Sawa. Kwanza kauli hii kutoka kwa DC mteule wa rais
Aliyetenguliwa.
ambaye kwa sasa ametenguliwa, aliyekuwa mteule wa rais, inaniaminisha kwamba kuna kazi kubwa nyingine ya viongozi wetu kufundishwa kwa vitendo kuhusu 4Rs na kuelewa falsafa anachokitaka Rais Samia. Kwa sababu unajua ni kauli ambayo ukiisikia hata kama hufuatilii siasa inakwambia hii amewaza nini? Ukushtuka kumsikia?
Sio kushtuka, niliogopa.
Uliogopa.
Kwa sababu kwa mfano hapa mwisho anasema tumeshamaliza kuchakata kwa sasa, yani tushachakata na kipindi hiki pia tushamaliza kuchakata. Kwa hiyo nyie yani ashamaliza yani.
Jipangeni.
Lakini pia katikati ya kauli yake anasema mnafahamu aliyotokea kwenye mapori na mimi nilikuwemo kwenye baadhi ya maeneo, kwenye baadhi ya majimbo.
Of course. Hii ni kauli ya kuogofya mno, na
Hivi kauli kama hii inapokea tu kuishia kwenye kumuondoa kwenye madaraka au pia kumtafuta na kumhoji sasa kwamba tusaidie,
hilo swala bahati mbaya halijawahi kutokea. Bahati mbaya sana kwa sababu
Ukirelate na kile ambacho kimetokea mkoani Tabora, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ambaye mkuu wa mkoa wa Tabora anasema
athibitishe
ametoa taarifa ambayo sasa wao wanaona kama haina uthibitisho inakuwa tuhuma na watataka hatua mbele zaidi. Nadhani kuna haja pia kwa hichi alichokisema na yeye pia kupatiwa muda wa kusaidia, kwa sababu unajua hii kauli inatoka kipindi ambacho excuse me, kipindi ambacho kuna tension kubwa sana.
kueleza zaidi.
Yaani kila mtu, mimi sasa hivi unajua naogopa sana kuingia kwenye mtandao wa X kwa sababu ya kusoma ripoti ya matukio ambayo nayaona. Na yani kabisa I'm frustrated, yani naogopa kabisa kabisa kabisa, naogopa kabisa. Sasa kipindi ambacho jeshi la polisi linapambana, yani inatakiwa lipambane, kuna pressure ya watu, kuna watu ambao tayari wana preempt mambo kwamba hiki kitakuwa ni hiki, huyu ndio atakuwa kafanya hiki. Unatafutwa utulivu kwenye ngazi ya jamii. Achana na utulivu wa kisasa, ngazi ya jamii tu, utulivu tu kwamba hivi tuko salama, mbona kama kuna utekaji, mbona kama kuna watu kupotea. Mteule aliyekuwa mteule naye anazungumza kauli ambazo zinaashiria kama kuna taarifa naye labda pengine angesaidia.
porini
Angesaidia pia jeshi la polisi kujua taarifa. Sio tunasikia kuna mtu kapotea tangu 92. Sasa pengine wako watu wanatafuta ndugu zao. Unajua ile mtu hatusemi tunamaanisha waliopotea yeye anawajua, lakini tu ile kwa mazingira ya kawaida, wewe ndio familia, ndugu yenu hampo naye. Kauli kama hii unaisikia. Yaani kauli kama hii sina kufikisha tu moja kwa moja, yani you can connect dot kwamba hiki na hiki na hiki. Kwa kweli haikuwa sawa.
Ukijaribu kuangalia Exaudi.
Haikuwa sawa.